ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Qala ta'ala wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sadaqallahu alazim. Katika vipindi tunavyoendelea navyo pale nyuma tumezungumza kuhusu mambo matano ambayo tulisema ni muhimu sana. Sifa ya Uislamu inatokana na vitendo gani? Sifa ya hijra inatokana na vitendo gani? Mtu kuambiwa yeye amehama. Mtume alihama kutoka Maka kwenda Madina kwa sababu ya hali namna ilivyokuwa ngumu ya kutekeleza ibada. Ikabidi atafute mazingira mazuri ambayo anaweza akakaa akafanya ibada yake bila matatizo na watu wake. Kwa hivyo akafanya hijra. Lakini yeye Mtume sallam ametuambia, mnamtambua mwenye kufanya hijra? Alipoambiwa bala, kwa nini ya Rasulullah? Akawaambia mwenye kufanya hijra ni yule yuko pale pale mjini kwake, yuko pale pale kwao, lakini yale machafu ambayo anayafanya anajitoa ndani yake. Almuhajiru man hajara ma nahallahu anhu, mwenye kuhama ni yule ambaye anahama yale machafu. Tunaambiwa Mtume sallam anatuambia kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina tawwabun, kila mwanadamu anakosa, hakuna mtu msafi. Ikiwa huna hili una lile, ikiwa huna hili una hilo. Huo ndio ubinadamu. Hakuna mtu msafi. Wasafi ni malaika peke yao. Mwanadamu lazima ana uchafu. Sasa hapa muhajir, mtu ambaye anahama, ni yule ambaye anatoka katika machafu anakuja katika mazuri. Leo tutajaribu kidogo kufafanua kuhusu hapa penye kuhama machafu kufanya yale ambayo umeamrishwa, hijra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya tulioanza nayo mwanzo, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, Mwenyezi Mungu anatukumbusha pale alipowaambia malaika wamsujudie Nabii Adam, wakasujudu kwa sababu walitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini mmoja Iblisi alikataa, aba wastakbar, alikataa na akafanya kibri. Wakana minal jini, kwa sababu yeye hakuwa katika malaika. Malaika wakiamrishwa wanatekeleza. Wakana minal jini, alikuwa ni katika majini. Majini na wanadamu, Mwenyezi Mungu ametuambia sote tumeumbwa kwa sababu ya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini, sikuumba wanadamu isipokuwa kwa sababu ya kutekeleza ibada, kufanya ibada. Kwa hivyo sisi mukallafuna tumekuwa tunawekewa taklifu kufanya ibada, lakini malaika wale yafaluna ma yumaruna, wanafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Hiyo ndio maumbile ya malaika. Malaika walisujudu, Iblisi akakataa kwa sababu yeye alikuwa ni katika jini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, ma mana'aka alla tasjuda lima khalaqtu biyadai. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kwa nini ulikataa kusujudu pale nilipokuamrisha? Mwenyezi Mungu anapokuamrisha jambo liwe dogo kiasi gani, usitizame udogo. La tandhuru ila sighari dhunub walakin ndhuru ila idham man amar. Usitizame udogo wa dhambi ulilokatazwa kufanya, tizama ukubwa wa yule aliyokuamrisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimwamrisha akakataa.
Kwa sababu hakumtizama utukufu wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu, alitizama lile aliloamrishwa, akaona hili ni jambo dogo, halina maana. Mwenyezi Mungu anamwambia, kwa nini hukusujudu pale nilipokuamrisha? Kala, akafanya kibri. Ndio pale aba alikataa, wastakbara, akafanya kibri. Kibri aliyoifanya Iblis ni nini? Alisema ana khairu min, mimi ni bora kuliko huyo mwanadamu unayemuumba. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo. Amefanya kibri, lakini anajua kile kibri anakifanyia nani, kwa sababu alimwambia umeniumba. Anajua Mwenyezi Mungu ndo alomuumba, Mwenyezi Mungu ndio Mola wake, lakini kibri, anaambia mimi ni bora kumshinda huyo, mimi umeniumba kwa moto, huyo umemuumba kwa udongo. Kwa hivyo anaonesha kibri, lakini anajua vizuri ameumbwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuamrisha. Hakumtizama Mwenyezi Mungu, alitizama kile alichoamrishwa, akakiona ni kitu kidogo sana, akaona hiki kitu hakina maana kusujudia udongo na mimi mtu nimeumbwa kwa moto, akaona ni jambo halina maana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia nini? Fahbit minha fama yakunu laka an tatakabara fiha, anaambia toka katika hiyo bustani peponi. Anasema fama yakunu laka an tatakabara fiha, haimkiniki wala haifai wala ustahiki kufanya kibri mahala hapo. Hapo sio mahala pa watu kufanya kibri. Fakhruj innaka minas saghirin, toka ukiwa ni mtu dhalili, mtu mnyonge, mtu ambaye hana thamani mbele za watu. Iblis pale alisema kuwa khalaktani, Mungu umeniumba mimi. Alijua Mwenyezi Mungu ndo aliomuumba. Kitu alichofanya ni kudharau tu kile kitendo alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu, akasahau ukubwa wa Mwenyezi Mungu, akatizama udogo wa kile kitendo alichoamrishwa. Ndio sababu akaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Iblis, andhirni ila yaumi yub'athun, niache mpaka siku utakayowafufua watu. Qala innaka minal mundharin, Mwenyezi Mungu akamwambia basi uko miongoni mwao. Katika aya nyingine, ila yaumi alwaqti almaalum, tutakuacha mpaka wakati maalum, hatutokuacha milele, iko wakati itafika yako, lakini tutakuacha. Amemtambua Mwenyezi Mungu ndio Mola wake. Hapa amemuomba Mwenyezi Mungu, anajua uhai wake pia uko katika mikono ya Mwenyezi Mungu, akamuomba ampe muda. Mwenyezi Mungu akamwambia innaka minal mundharin, tumekupa huo muda. Aya nyingine tumesema ila wakati maalum, mpaka wakati maalum ambao tutakuwekea. Qala zidni ya Rabb, akaambia Mwenyezi Mungu niongezee, niongezee katika mazuri yale ninataka. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia wastafziz man istata'ta minhum bisautik, basi una uhuru ya kuwavuta, kuwasukasuka wale ambao utaweza. Shetani hapa anapewa ruhusa ya kuwapoteza watu waandamane naye. Wale watakaomuona shetani anafaa watamfuata, wale watakaoona njia ya haki ndio hii wataifuata. Hapa sasa shetani anapewa uhuru, wastafziz man istata'ta minhum bisautik, kwa kutumia sauti yako. Sauti ya shetani wanazuoni wamefasiri mambo mengi. Wengine wamesema ni nyimbo zile za uchafu uchafu, ya kuzungumza mambo machafu, nyimbo za kutia mtu shahwa, matamanio ya kutaka kufanya machafu, nyimbo za kufanya mtu atamani kutumia vitu vibaya, nyimbo chafu chafu. Ndio ile akamwambia bisautik, kwa kutumia sauti yako. Amepewa ruksa awavute atakaoweza katika barabara yake kwa kutumia sauti yake, ambayo wanazuoni wamefasiri namna nyingi. Wamefasiri ni nyimbo, wamefasiri maneno machafu, wamefasiri mpaka wamefasiri wengine kuwa maasi mengi yanavutiwa pale mtu anapoingia katika nyimbo zile chafu chafu. Qala zidni ya Rabbi, akaambia Mwenyezi Mungu niongezee lingine. Qala wajib alaihim bikhailik wa rajlik, wavute kwako, tumia mbinu yote utakayoweza kuwavuta wakufuate wewe. Mwenyezi Mungu anampa ruksa shaitani, bikhailik wa rajlik, Kwa jeshi lako lenye kwenda kwa mapando, yani majini wale, warajlik, na yenye kwenda kwa miguu. Majini wanaokwenda juu wanakimbizwa na upepo mbio huku na huku, shetani huwatumia wale, kwa sababu wao ni majini kama yeye. Na kuna wanadamu mashaitani, minal jinnati wan nas, katika mashaitani kuna majini na kuna watu. Hapo wanazuoni fasiri bikhailika ni kwa hao majini, warajilika ni kwa hao wanadamu wenye kwenda kwa miguu. Anasema hapo amepewa ruksa kwa sauti awavute, alafu awavute. Kwanza alikubaliwa ataachwa. Ya pili akaambiwa atumie sauti yake. Ya tatu akaambiwa na jeshi lako wale wenye kukufuata utawatumia kuwapoteza watu wengine, majini na wanadamu. Akasema zidni ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nizidishie. Akasema washarikum fil amwali wal auladi waiduhum, na ushirikiane nao katika mali yao. Kuna mali watu wanayapata kutokana na mashetani na kuna mali watu wanayatumia kutokana na mashetani. Ndio Mtume salama anatuambia mtu hatoacha kusimama, la tazulu qadama abdin, mguu wa mtu hautoondoka chini, hata yusal, mpaka aulizwe, an malihi, mali yake, min aina iktasaba wa fima anfaqa, alipataje na anaitumiaje. Sasa hapa kuna sheitani, namna ya mali sheitani anavyoitumia. Kuna riba, sheitani atakuhimiza uchukue ile riba ili upate mali haraka haraka, atakutia matamanio. Kuna kamari zinachezwa, mtu atakwambia jaribu bet leo utapata kitu. Unaingia katika betting, unapata mali ya haramu. Unaingia katika riba, unapata mali ya haramu. Alafu sasa pale shetani inakuwa rahisi kutumia yale mali yako kuchafua ulimwengu. Ukishapata mali ya haramu itatumika kwa njia ya haramu. Utawashtaki watu bila makosa, uwanyang'anye mali yao, utadhulumu watu, utaua kutumia mali yako, utafanya ufisadi, utatumia mali yako kuiba, kupora mali ya watu wengine. Hiyo ni sheitani anashirikiana nawe katika ile mali. Unakwenda kwa ushauri wa sheitani, fanya betting, unafanya betting, unapata pesa. Hizi pesa huyu fulani ana nyumba, fanya hivi, umnyang'anye ile nyumba yake, umdhulumu haki yake. Hii ndio mali ya shetani anavyoshirikiana na mtu fil amwal wal aulad, na pia watoto. Hapa kuna somo kubwa sana. Mtume sallam anatuambia mtu anapoingiliana na mkewe wa halali amuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Mwenyezi Mungu, katika kitendo tunachokifanya hiki tukinge shetani asisogee karibu yetu. Wajannibi shaitana ma razaqtana, na umzuie kile na kile kitakachopatikana, yani mtoto atakayezalikana asibabaishwe na shetani, asighuriwe na shetani. Ukiacha jambo kama hili, wewe unashirikiana na shetani na mkeo katika kile kitendo. Kitendo ambacho shetani ameshiriki ndani yake, unadhani kitakuwa na matunda mazuri gani? Shetani na wewe na mkeo mumefanya kitendo ambacho mmeshiriki, kwa sababu hukutaja jina la Mwenyezi Mungu. Kuna dua lazima uombe shetani awe mbali na wewe. Hiyo ni kitu cha kwanza. Wengi huingilia wake zao bila kusema kitu chochote, hata bila kumtaja Mwenyezi Mungu. Alafu watoto wanapatikana wanakuwa watoto wasumbufu, watoto ambao rahisi kuvutwa na shetani kuliko kuvutwa na wazazi wake ama Mwenyezi Mungu. Washarikum fil amwali wal auladi waiduhum. Akaambia pia wape ahadi zako za urongo urongo. Shetani atakuahidi ukifanya hivi utapata hii, ukiua mtu utatajirika, ukienda kwa mganga utafaulu maisha yako, ukisema urongo utapata kitu, ukimzulia fulani urongo utapata yani mambo ambayo ya uchafu, ahadi za urongo urongo za kukutia katika balaa. Mwenyezi Mungu akatoa tahadhari akasema, maiduhum shaitanu illa ghurura, lakini sheitani utambue ahadi zake zote ni za urongo, za kukupoteza. Hapa sheitani, hii ndio tabia yake. Sasa kuna mambo sheitani ameyapanga vizuri sana ya kuwavuruga watu, ndio hapa tunataka tueleze. Jambo la pili tulilosema kwanza ni Uislamu, Tabia zipi zitakufanya uwe Muislamu mzuri? Hizo tutazungumzia baadaye. Lakini tumeanza na sheitani, yale sheitani anakuamrisha kufanya, yale machafu. Na ni yapi hayo machafu na utaepuka namna gani? Kwa sababu kila mara unapotaka kusafisha nyumba yako ama kutengeza nyumba yako, unaanza kwa kufagia. Unafagia, unapiga deki, unatengeza. Alafu kama kuna kitu kizuri unakileta. Kwa hivyo nafsi zetu tunaanza kutizama ni mambo yapi mabaya ambayo hatutakikani kufanya na tutajikinga nayo vipi. Alafu ndo tuanze kuzungumza na mazuri ambayo Mungu ataridhika nayo, tutaingiza katika nafsi yetu vipi. Leo tunaanza na machafu ambayo tunatakiwa tuache, machafu ambayo yameletwa na shetani, machafu ambayo tukiyahama itakuwa tumefanya hijra. Alafu nyuma tutarudi kwa Uislamu na mengine tutaeleza kidogo kidogo kiasi cha uwezo. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shetani ameomba haya yote kwa sababu ya kufanya uadui na Nabii Adam. Na Adam naye, tuje kwa Nabii Adam sasa. Nabii Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Nabii Adam naye akapata maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu baada ya kula lile tunda. Alipokula lile tunda Nabii Adam, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia wala takraba hadhi shajara, wewe na mkeo msikurubie huu mti. Walipokula katika ule mti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqulna habitu ba'dukum li ba'dhin adu, tokeni peponi. Wakatolewa katika pepo. Nabii Adam na mkewe na sheitani wakatolewa katika pepo. Akaambia walakum fil ardi mustaqarrun, makazi yenu sasa ni katika ardhi. Wamewatoa katika pepo. Sheitani amekataa aloamrishwa na Mwenyezi Mungu na akafanya kibri na akaomba Mwenyezi Mungu ampe uwezo zaidi wa kupata wafuasi wa kwenda nao katika moto. Sasa Nabii Adam naye akafanya naye makosa. Shetani alifanya makosa mawili pamoja, alikataa na akafanya kibri, lakini alimjua Mwenyezi Mungu na akamuomba Mwenyezi Mungu. Sasa tuje kwa Nabii Adam. Nabii Adam aliambiwa wala takraba hadhihi shajara, usiukaribie huu mti. Akaukurubia, akala tunda lile alilokatazwa. Mwenyezi Mungu akawahamisha. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, maisha yenu sasa yatakuwa katika ardhi na kule mtapata starehe chache. Tumtizame Adam. Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin, Nabii Adam akapata mafunzo, akapata maneno mazuri kutoka kwa Mola wake. Fataba alaihi, akaleta toba. Mwenyezi Mungu akakubali toba yake. Innahu huwa tawwabur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba. Iblis alifanya makosa, alikataa alichoamrishwa na akafanya kibri na akazidisha kuzama katika ule uchafu aliofanya. Nabii Adam alipofanya makosa alirudi nyuma akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Iblis hakuomba msamaha, aliomba aachwe mpaka siku ya kufufuliwa watu, apewe uwezo wa kuwaharibu watu, kuwavuruga na kuwaingiza kila mahala. Nabii Adam akaomba Mungu amsamehe katika kile alichofanya. Anasema jambo la kwanza Mwenyezi Mungu alimfanyia Nabii Adam kabila taubatahu, alikubali toba yake akamsamehe. Akamwambia ya Rabbi zidni, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu niongezee mazuri. Mwenyezi Mungu akamwambia lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah, nitakupa malaika wawili kizazi chako, kutakuwa na malaika mbele na mwingine nyuma, na watakuwa wakibadilishana, hawa wakija wanakwenda na hawa wakija hawa wanakwenda. Muaqibat ni watu wakuja kwa huyu anakuja huyu anakwenda. Hao ni malaika, watakuwa mbele ya watoto wako, watawahifadhi na huyo sheitani. Akafurahi ikiwa sheitani amepewa uwezo wa kumpoteza na Mwenyezi Mungu hapa amempa malaika wa kumlinda, akafurahi Nabii Adam, lakini akaomba Mwenyezi Mungu amzidishie, akasema zidni ya Rab, nizidishie. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hawa watoto wako yani wanadamu hawatozungumza jambo lolote isipokuwa kuna malaika wawili nimewaweka, moja kulia moja kushoto.
Kuna Raqib na Atid. Akifanya zuri linaandikwa na huyu wa kushoto, akifanya zuri linaandikwa na wa kulia, akifanya baya linaandikwa na huyu wa kushoto. Akasema nimekupa malaika wawili watakuwa wanaandika kile watoto wako wanachokifanya, Raqib na Atid. Ikawa Raqib ndio mwenye kuandika mazuri. Ukifanya jambo zuri anaandika haraka, ukifanya jambo baya huyu wa pili anamwambia, huyu ndio kiongozi mwenye kuandika, huyu mkubwa alio mkono wa kulia, anaambia subiri kidogo, pengine ataleta toba kwa Mwenyezi Mungu, atasamehewa, usiandike haraka. Anamchelewesha yule kuandika mabaya, lakini mema yeye anaandika haraka haraka. Ikawa hiyo ndio tabia. Kwa hivyo ni njia nyingine ya kumhifadhi mwanadamu, unapewa muda wa kuleta toba. Ikishindikana tauba ndio inaandikwa baya ulilolifanya. Kwa hivyo hawa malaika wawili Raqib na Atid. Raqib anaandika mazuri na yeye ndio kiongozi, haandiki ya Atid mpaka akupe muda, pengine utaleta toba. Nabii Adam akapewa. Basi hayo tumewapa pia malaika wawili, moja mbele moja nyuma, na hawa, huyu mwenye kuandika mema mwepesi, mwenye kuandika mabaya anacheleweshwa, ili anaweza akatubia mja wako, mja wangu. Nabii Adam akasema zidni ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nizidishie zaidi ya hayo. Hapa Mtume salama anatuambia ma min abdi, hakuna mja wowote wa Mwenyezi Mungu ila wa malakun muwakkalun bi, isipokuwa Mwenyezi Mungu amewekea hawa wanadamu malaika wenye kuwahifadhi. Fi naumihi wa yaqdhati, akilala kuna malaika anamhifadhi anamtizama, na akiamka kuna malaika anamtizama. Minal jini wal insi wal waham, ambaye anamlinda kutokana na majini, watu wabaya na wanyama, analindwa. Nabii Adam bado anaomba, anasema zidni ya Rabbi, niongezee ewe Mola wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia nini? Man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, atakayefanya jambo zuri moja tutamwandikia mazuri 10. Wa man jaa bisayyi'a fala yujza illa mithlaha, na atakayefanya jambo baya tutomlipa isipokuwa lile baya moja alilolifanya. Hapa Nabii Adam amepata mambo mengi, malaika wawili, moja mbele anamlinda mwanadamu, mwingine nyuma, asipatikane na madhara yote, wa kulia na wa kushoto. Mema anakimbia kuandika haraka haraka, maovu anamchelewesha huyu asiandike, ili pengine anaweza akaleta tauba. Alafu jambo lingine ndio hilo, ukifanya zuri unapata 10 na ukifanya baya unaandikiwa moja. Anasema hapa ndio sheitani akaamka sasa. Fasirau baina shaitani lain wa abna Adam mustamirun ila dawam, hiyo itadumu. Vita vya sheitani na mwanadamu vitaendelea kutoka hapo sasa mpaka mwisho wa dunia. Ndio Mwenyezi Mungu anatutahadharisha, anaambia, anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, anasema inna shaitana lakum aduwwun fatakhidhuhu aduwa, huyo sheitani sasa ni adui yenu, uadui wa kuendelea milele. Fatakhidhuhu aduwa, na nyinyi pia mumfanye yeye kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwa sababu huyo sheitani anawalingania watu wake wawe ni watu watakaokwenda motoni. Kwa hivyo vita hapo vikaanza kati ya sheitani na mwanadamu. Anasema Mwenyezi Mungu vita vya sheitani na mwanadamu, akateremsha malaika, malaika yahfadhunahum liman taqarraba ila Allah, malaika watakuwa wanamhifadhi yule ambaye anajisogeza karibu na Mwenyezi Mungu, bidua wal ibadat, kwa kuomba dua na kufanya ibada. Kwa hivyo mwanadamu ana advantage kubwa juu ya shetani, amewekewa ulinzi na malaika, mambo yake yanacheleweshwa ili apate kuleta toba kwa Mwenyezi Mungu. Akifanya zuri anaandikiwa 10, akifanya baya anaandikiwa 1. Anasema na pia malaika wale watamhifadhi, kumlinda na ruhusa aliyopewa shetani atumie kuwapoteza watu. Ndio Mwenyezi Mungu anaambia, anasema Sheitani, inna ibadi laisa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min alghawin, waja wangu wema watakaodumu katika ibada, watakaodumu katika dua, huwezi kuwapoteza. Illa man ittaba'aka min alghawin, isipokuwa wale waovu ambao watakufuata. Hapo Mwenyezi Mungu akaeka hivyo. Sheitani atawapoteza watu sio kwa kuwa ana uwezo, ni kwa vishawishi. Yuzayinu lahum, atawapambia pambia mambo, atawapa ahadi ahadi za urongo, lakini hana uwezo. Ukiwa na dua na ibada hizo zitakuhifadhi, sheitani atakuwa hasogei karibu na wewe. Hapa tumtizame sheitani bado. Adam kupewa haya yote, sheitani bado anadai mbele ya Mwenyezi Mungu. Anasema inna iblisa lamma ukhrija min aljanna ila al-ardh, Ibilisi naye alipotolewa peponi kule akiletwa katika ardhi, wakawa na Nabii Adam katika ardhi, ndio makazi yao sasa. Shetani anaendelea, anaambia ya Rabb, akhrajtani min aljanna, umenitoa peponi, liajli Adam, kwa sababu ya huyu Nabii Adam, fasallitni alaihi wa ala dhurriyatihi, nipe uwezo juu yake na watoto wake. Akasema nimekupa uwezo, fanya vyovyote, zungumza nao, cheka nao, tangamana nao. Qala taala anta musallat, nimekupa hayo mamlaka. Iblis allain bado anaendelea, anaambia la astatiu illa bika fazidni, kweli umenipa huo uwezo, lakini sina uwezo mpaka nipate msaada wako ndio nitaweza kutekeleza haya. Ndio pale akamsomea wasabit man istata'ta minhum bisautika wajlib alaihim bikhailika, tumeitafsiri aya nyuma. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia inna ibadi laysa laka alaihim sultanun wakafa birabbika wakila, hakika waja wangu huwezi kuwafikia wale watakaojisogeza karibu na mimi ha? Na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa yeye ndio mwenye kuwalinda. Nabii Adam naye akarudi, ya Rabbi sallata iblis alayya, umempa mamlaka aweze kufanya chochote, alayya wa ala dhuriyati, na kwa watoto wangu, wa inni la astati'uhu illa bika, mimi siwezi isipokuwa mpaka nipate msaada wako ndio niweze kujilinda na shetani. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia la yuladu laka waladun illa wakaltu bihi man yahfadhunahu, hapa huzai mtoto yote isipokuwa anapozaliwa tu tunamteremshia malaika ambaye atamhifadhi na mambo kama haya. Akaambia niongezee mengine mazuri ya Rabbi. Ndio akamwambia alhasana biashri amthaliha wasayia bimithliha, baya ni moja, zuri unalipwa 10. Qala rabbi zidni, akasema Mwenyezi Mungu nizidishie. Nabii Adam anamwambia Mwenyezi Mungu bado amzidishie. Mwenyezi Mungu akamwambia at-tauba ma'rudha maadama ruh fil jasad, mlango wa toba tumeufungua maadamu mtu bado roho yake iko katika mwili yake haijatoka. Ndio Mtume anatuambia inna Allaha yakbalu taubata ma lam yugharghir, toba inakubalika maadamu roho haijaanza kuvutwa. Ikiwa mtu bado ana pumzi yake, ana akili yake, akileta toba Mungu anaikubali mpaka dakika ya mwisho kabisa, bado toba inakubalika, isipokuwa tu pale roho inapoanza kuvutwa, mtu anakoroma, sasa roho inatoka, hapo ndio toba inakwama. Mwenyezi Mungu, Nabii Adam anamwambia zidni ya Rabbi, niongezee. Mwenyezi Mungu qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu alladhina asrafu ala anfusihim, waliofanya makosa mpaka wakapita mipaka, la taqnatu min rahma, wasikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Sasa hapa kuna mambo muhimu kidogo tujaribu kuyatizama ambayo imekuja katika upokezi mwingine. Anasema Iblis bado anarudi kwa Mwenyezi Mungu. Hapo tumetoka katika athar, hapa tunakuja katika khabar. Anasema inna Iblis qala, hakika Iblis alisema, ya Rabbi ba'athta anbiya wa anzalta kutuban fama qiraati, Mwenyezi Mungu, hawa watu umewatumia malaika na ukawateremshia vitabu. Je, mimi umenipa nini yenye kulingana na hiyo? Mimi nahitaji pia mtume wangu wa kuwatumia kupoteza, nahitaji vitabu ya kuwafunza watu mambo yangu machafu. Mwenyezi Mungu akamwambia ashar, nimekuwekea mashairi, utatumia hayo mashairi kama kitabu chako, na utatumia hayo mashairi kama washairi wale kama mitume wako, hao ndio utawatumia. Katika mashairi kuna machafu mengi sana. Kuna mashairi ya kusifu wanawake uchi, kuna mashairi ya kusifu ulevi, kuna mashairi ya kusifu machafu. Hii ni kazi ya shetani, kwa sababu aliambiwa utatumia mashairi kama wajumbe ndio watuma kwa watu wema. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema washuarau yattabi'uhumul ghawun, watu wa mashairi hawa hufuatwa na watu waovu. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, huoni hawana msimamo. Shairi huwezi ambiwa ni hii. Utakuta mambo machafu machafu haya yote yamechanganywa pamoja, mambo ambayo hayana mwelekeo wala hayamuongozi mtu. Wengine hueleza vibaya shairi ni nini. Kuna kaswaid. Katika kaswaid kuna madih, kuna kaswida, kuna ya kusifu mambo mazuri, kuna nini, kuna kaswida na kuna shairi. Shairi ni tofauti na kasaid. Ndio hata wale makafiri nyuma kule wakimwambia Mtume hii Qur'ani ni shairi, akiwaambia hii sio shairi, Hii ni Qur'an ambayo inabainisha kila kitu. Kwa kule sauti kuenda saji zile zinafuatana nini nini, wakaelewa pengine pia ni mashairi. Hayo si mashairi. Mashairi ambayo tunazungumzia ni nyimbo ambazo hazina mwongozo. Mtu anajisemea anachotaka bila kujua hiki ni kizuri ama ni kibaya, bora amesema tu. Ndio wanafuatwa na ghaun, watu waovu. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, huoni kila pande wako, kila mahala wanazungumza mambo ambayo hayana mwelekeo mmoja. Tukija katika Qur'ani, Qur'ani inakuelekeza kwa Mwenyezi Mungu, inakuambia mitume walikuja kuongoza watu kwa Mwenyezi Mungu. Shairi haina lengo wala haina maalum, ni kitu ambacho kinakwenda huku na huku. Kwa hivyo hiyo ni tofauti. Kaswaid zina makusudi. Hii kaswaid ya kusifu, hii kaswaid ya kutukuza, hii kaswaid ya kuonesha tabia fulani, hii kaswaid ya mafunzo fulani. Hapo kuna tofauti ya shairi na kaswaid. Ansema sawa, shairi amepewa shairi, zile shairi chafu chafu ambazo hazina mwelekeo wala hazina malengo. Shairi haina lengo kabisa. Mtu atasifu gari, atasifu miti, atasifu mawe, atasifu nini, hauna mwelekeo. Qur'ani inakuelekeza, lengo la Qur'ani ni kufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni tofauti, sio shairi. Akasema fama kitabi, hiyo umenipa, je, maandishi yangu nitakuwa nikiandika wapi? Shairi ndio wajumbe wake na ndio mambo yake ambayo inafuatwa na watu waovu tu. Ndio hapo akaambiwa alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, ghaun ni watu waovu. Akauliza fama kitabu, je, kitabu changu kitakuwa nini? Mwenyezi Mungu akamwambia alwashmu. Alwashmu ni kwa ufupi tatu. Mtu amejichora katika mwili mambo mazito, unachonga kwa zamani ikitumiwa sindano, mtu anatoboa toboa hivi, alafu anachukua rangi fulani anapaka pale hivi, hiyo rangi inabaki permanent. Hiyo ni haramu. Kujitia tatu katika mwili wako ni haramu, ambayo kazi hii imekuja na sheitani. Mtu atajichora ndege, atajichora mnyama, atajichora nini, alafu haitoki mpaka kufa kwake. Hiyo inaitwa washmu, yani kugwaruza hivi kwa sindano na kutia rangi rangi fulani, alafu inatoa katika mwili wako. Tutaizungumzia hiyo peke yake siku yake. Tatu, haramu yake ni nini na inakujaje na inaharamishwa kwa sababu gani? Lakini katika Uislamu ni haramu mtu kuweka tatu. Tatu ni machoro ambayo yanabaki kwa mwili wa mtu permanent, haitoki baada ya kufanya. Hilo tutalichukulia siku maalum, tutazungumzia hilo peke yake. Qala wama rusuli, akauliza Iblis, na mitume wangu watakuwa ni kina nani? Qala taala, Mwenyezi Mungu akamwambia alkahana, wale waganga wachawi wachawi wale. Mtume anasema man ata arrafan wasaddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Waganga, uende kwa mganga mwambie mimi nina shida, nitizamie mambo yangu yanakwendaje, nitakuwaje. Mtu akwambia umerogwa, kwenda sijui nyumbani kwako kuna nini na nini. Akaambia hao ndio watakuwa mitume wako, wa kueneza mambo machafu ya kuwapoteza watu. Hiyo pia imelaaniwa katika Uislamu, mtu kwenda tu kwa mganga kumuuliza maisha yake, basi umeshakufuru. Akamuuliza Iblisi, anaeleza wa aina maskani, na mimi nitakuwa naishi mahala gani? Mwenyezi Mungu akamwambia alhamamat, utakuwa ukiishi katika choo, mahala pachafu pachafu, vitu vichafu vichafu, huko ndio itakuwa maskani yako. Akauliza wa aina majlisi, na makao yangu yatakuwa nakaa pahala gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia al-aswaq, katika masoko. Ndio Mtume anatuambia khairu biqa'il ardh masajiduha wa sharru biqa'il ardh aswaquha. Anasema mahala pazuri penye khairi ni katika misikiti na mahala pachafu penye shari ni katika masoko. Haya tutayazungumzia kwa urefu. Tumeanza tu kueleza Iblisi. Kwanza aliomba kitabu akaambiwa watu watajichora, akaomba mitume akaambiwa wachawi wale wako hapa, akaomba mahala pa kuishi akaambiwa ni choo, akauliza majlisi yake akaambiwa ni soko. Katika masoko ndio shetani wanapenda machafu mengi. Katika haya tutazungumza moja moja, tutaanza na hiyo tatu. Anasema akauliza wama matami, na chakula changu kitakuwa nini? Anamuuliza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia ma lam yudhkar fihi ismi, chochote ambacho mtu ataanza kula bila kutaja jina langu utashirikiana naye katika ile chakula, mtakula nyote pamoja. Nyumba mtu akiingia bila kusema bismillah, kutaja na Mwenyezi Mungu, mnaingia naye nyumbani kwake, kila kilichomo mnashirikiana nyote. Akasema mahubali, je, chambo nitatumia kitu gani kuwavuta watu katika njia yangu? Mwenyezi Mungu akamwambia nisa, utatumia wanawake. Qala inna kaidakuna adhim, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema vitimbi vya wanawake ni vingi sana, na akatuambia inna awwala bani Israil, inna awwala fitnata bani Israil kana fi nisa, wana wa Wayahudi wa Israeli, Mwenyezi Mungu aliwaletea mtihani mkubwa kwa wanawake. Tizama Habil na Kabil, mmoja aliua mwenzake kwa sababu ya mwanamke. Yahya aliuawa kwa sababu ya mwanamke. Yule mwanamke alitaka kuoa mtu ambaye ni maharimu yake, mtu ambaye hafai kumwoa. Nabii Yahya aliposema hiyo sheria ikubali, wakafanya njama. Yule akaambia, wakakubaliana mpaka mwisho akasema, ukitaka kunioa mimi, kichwa cha Yahya kikaletwa pale, ameshauawa. Fitna imetokana na mwanamke. Nabii Yusuf alitiwa jela kwa sababu ya wanawake. Kwa hivyo fitna nyingi za Wayahudi ilitokana na wanawake. Kwa hivyo tujilinde na wanawake, tunaishi nao vipi na maisha yetu na wao yanakwenda vipi? Akauliza wama adhani, kuna adhana ya kuita watu katika ibada, mimi nitakuwa natumia nini kuwaita watu katika mambo yangu ya kishetani? Akaambia almizmar, maana yake yani alatul musiqia, vyombo, zana za muziki. Muziki ikipiga hapo, unaona watu wote wanakimbia kule kwenye muziki. Kwa hivyo shetani akapewa hayo. Ndio hapo Mwenyezi Mungu anasema waidhum, wape ahadi. Anasema huwa jamil fi taatik, waeleze kitu chochote ambacho kizuri kitawafanya wakusikize maneno yako. Hiyo ndio wanazuoni wanasema ahadi ambayo Mwenyezi Mungu anasema wape ahadi, chochote ataona kizuri kitawasababisha watu wamfuate shetani. Wengine wakafasiri ahadi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anaambia wape ahadi zako za urongo, la janna wala nar wala ba'th, waambie hakuna pepo hakuna moto. Haya ni maneno tu ya watu yanazungumzwa, sio maneno ya. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir, fanyeni mnalotaka, Mwenyezi Mungu anaona kila mnachofanya. Ikiwa mmeamua kumfuata shetani, tutawawekea kitabu chenu na tutaonesha yote mlioyafanya mkimfuata shetani. Shetani ni adui yenu na mjitahadhari naye. Kwa haya Mwenyezi Mungu atie tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
من أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.